Sana kupigwa pigwa kama mimi punda, na sura yangu imeharibika, na ngumi zako za kila siku Musa tabu.
Ukiniambia kwamba mpaka watoto wafungue, ukusanye karo ndio utengeneze gari, sasa utawabebea gari vipi wakati wewe mwenyewe unakiri wakati wa mvua magari yameharibika? Na ndio maana mimi kuondoa usumbufu tumeitana hapa tukubaliane ni kuanzia tarehe ngapi baada ya shule kufungwa mlete, tutakubaliana kama ni tekniko au pale ofisini kwangu yakaguliwe, upewe vitu vya kwenda kutengeneza. Kama unamiliki shule, wenye vyombo vya magari nao wanataka kufanya biashara, unaweza ukatumia mali kauli wakakukopesha ukarekebisha magari yako. Na wewe unatakiwa kuwa mstaarabu. Baada ya kukusanya karo na mchango kwa wanafunzi wakirudi, chukua lile fungu lisikuume tena, mpelekee yule bwana ili uendelee kujenga mahusiano na uaminifu tena. Lakini ukiniambia nikuache tusiakague sasa hivi, yaje aendelee kutoa wakati ni mabovu, maana yake hakuna haja ya kuwa na hiki kikao. Boresha wewe unapokuwa na magari yako mazuri, watoto wanapeleka taarifa nzuri kwa wazazi. Hata kama kuna mdogo wake anashawishika naye aletwe pale. Mtoto unajua anashawishika na vitu vidogo vidogo tu. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu shule yake imejaza usafiri, kunapokuwa na masuala ya michezo, kuna nini pale, watoto wanakuwa wana nani wakizungumza kule, mwingine mpaka anamshawishi baba, nipeleke na mimi kwenye shule ambayo anasoma mtu fulani, shule yao ni nzuri. Ni kuboresha. Lakini gari likitoka linafika pale linatoa moshi, mzee utafikiri una nani, unakoboa mahindi, si ni shida? Kila napokuwaletea hata risiti ameandikiwa faili.